Kama huyu ambaye ana ufanisi mkubwa wa kuweza kuweka mpira wavuni tofauti na washambuliaji ambao uko nao. Next time unamhitaji huyo mtu kumtumia kwenye michuano ya klabu bingwa, unamhitaji huyo mtu kumtumia kwenye michuano ya ligi, kwa sababu unajua tofauti kati ya kwenye ligi yetu na michuano mikubwa ambayo Simba pia nako amekuwa akiweka target kule, ni ngumu kukupa nafasi mara mbili au mara tatu ya kuweka mpira wavuni. Yani unaweza kupata nafasi mbili, kwa unahitaji mshambuliaji ambaye hakuna mshambuliaji anaweka mpira kila wakati, lakini at least zikitokea nafasi tatu anaweza akaweka moja au mbili, unanielewa? Kitu ambacho pia Sowah anafanyaje, anakupa kuliko Ateba. Kwa hiyo kama atafanikiwa kumpata huyu mchezaji ni ongezeko zuri ambayo ataenda kuongeza kitu kwenye kikosi cha Simba. Kwanza ni mchezaji ambaye anajua mazingira ya mpira wa Tanzania, anajua mazingira yako vipi, lakini pia hata huo uzoefu kwenye michuano ya klabu bingwa na shirikisho tumemuona akiwa na Medeama na alituonyesha pia kwamba anaweza kuperform dhidi ya timu kubwa. Kwa hiyo ni ongezeko zuri na itakuwa ni miongoni mwa washambuliaji wazuri Simba kwa kuwapata hivi karibuni.
Swala la kuongezeka kwake manake ni kwamba lazima kuna mmoja ambaye atapungua, na ambaye anatajwa kupungua atakuwa ni Leonel Ateba, ambaye inaelezwa kwamba ana ofa, huenda kama watampata Sowah basi wataweza kumuuza huyo, lakini bado kwa Sowah kipengele cha nidhamu kinaonekana kwamba ni changamoto.
Yeah. So, watu wengi wanakiimba sana, hata mashabiki wa Yanga wanasema
Hicho ni kipengele ambacho wengi wanakiimba. Kwani hicho kinaweza kikazuia kitu chochote au kinaweza kikaharibu jambo lolote?
Mimi sidhani kama ni kweli hata kwamba Sowah na changamoto ya nidhamu, kwa sababu ukimuuliza mtu yoyote atakutajia incidents mbili, na sana sana kwenye mechi moja tu ya Simba.
Hiyo mechi ya Simba kule.
Wachezaji wengi
Na mechi ya Yanga pia na Singida.
ndio hizo mechi mbili.
Yeah.
Wachezaji wengi wana incidences ambazo unaweza ukatajiwa. Kwa mfano mtu kama Sure Boy ni mchezaji ambaye hakuna mtu atakwambia ana changamoto ya kinidhamu, lakini kuna nyakati kwa mfano anafanya retaliation ambayo unakuta kachezewa rafu, yeye anafanya retaliation na hamna mtu ambaye anakwambia kwamba huyu mchezaji ana changamoto ya nidhamu. Kwa hivyo nadhani kuna wakati huwa tuna exaggerate vitu. Inawezekana Sowah kweli hayo matukio mawili aliyafanya, lakini only two incidences hazitoshi kusema kwamba huyu mtu ana changamoto ya nidhamu.
Ana nidhamu.
Kuna wachezaji ambao yani tunajua kabisa kwamba wana changamoto ya nidhamu tena nje ya uwanja. Kwa mfano, yes, kuna
Mwendelezo.
Na kamanda, ukiwa unacheza mpira kuna matukio kama yale huwa yanatokea kiwanjani, lakini akiwa kwenye mwendelezo unaweza kusema labda okay, huyu mtu tabia yake.
wachezaji yeah, kwa hiyo mimi sidhani kama ana hiyo changamoto. Kwa mfano kuna mchezaji kama Bernard Morrison. Bernard Morrison uwanjani ana discipline sana, sawa? Lakini nje ya uwanja ana incidences nyingi katika club zote alizocheza ambazo ukihadithiwa unajiuliza, da bwana, huyu mchezaji vipi? Yani he's a good player. Kwa hiyo Jonathan Sowah mimi sidhani hata kama amefikia that extent. Of course,
Na unaamini kwamba wachezaji sometimes wanapaswa kuwa na characters za namna hiyo? Sio kwamba hana nidhamu, lakini kuna muda unatakiwa uoneshe ule undava kidogo, si ndio?
yeah,
Mazingira yanakulazimu.
Yaani usio mpole sana.
mimi hata siangalii hivyo, naiangalia tu katika ubinadamu kwamba as a human being ukiwa provoked utareact. Kwa mfano ile issue ya incidents ya Simba, he was provoked. Haikuwa fault yake.
Yeah, mashabiki walimrushia.
Umeelewa? Of course wewe kama mchezaji hautakiwi kufanya incidents ya namna ile. Mimi nakumbuka wakati fulani zamani sana nilikuwa naangalia mechi hii. I think ilikuwa ni mechi ya ngao ile. Walikuwa wanacheza Liverpool na Arsenal. Jamie Carragher alitupiwa sarafu hivi. Akaidaka ile sarafu akairudisha.
Yaka.
Akachukua umeme. Just like that. Kwa hiyo wewe kama mchezaji you should know better, kwa sababu wewe value yako pale uwanjani ama uwepo wako pale uwanjani ni unatambulika kuliko hata shabiki. Wewe tunakuona pale kila siku. Shabiki aliyekuja inawezekana ndo mara yake ya kwanza na mara yake ya mwisho, hata rudi tena uwanjani. Kwa hiyo I think ni jambo ambalo limekuzwa bila uhalisia, even though kwa sababu anakwenda katika timu nyingine kubwa, na if kama hiyo deal itakuwepo, by the way, mimi sina taarifa zozote.
Yeah, of course ni tetesi.
Inawezekana ni deal ambayo ipo, inawezekana haipo pia, kwa sababu one thing you should know ni kwamba hizi team zina invest pia kwenye propaganda kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba hata watu wamevujishiwa taarifa, lakini taarifa hazina uhalisia, kwa sababu there are scenarios ambazo wote tunazijua hapa ambazo timu kwa makusudi kabisa inavujisha taarifa fulani kwa watu na wakiwa wanahitaji jambo fulani litokee. Kwa mfano umegundua of late kuna trend. Unasikia mchezaji fulani Klabu ya Simba inamtaka, alafu Yanga wanakuja wanapita naye. I don't think hii ni hali ambayo inatokea kiuhalisia. Kwa hiyo it's quite possible kwamba Simba na wao wameanza kujibu mapigo, kwamba wanatengeneza scenario ionekane kwamba wanamtaka mchezaji fulani ili kudisguise interest yao kwa mtu mwingine ambaye labda wanamtaka bila kumtajia mtu, kwa sababu umesikia kwa mfano mchezaji huyu Mohamed Bajaber.
Kutokea Kenya.
Yes, Mohamed Bajaber alikuwa na mechi nzuri sana dhidi ya Gambia na timu yake ya taifa kwenye international za mwezi wa tatu zile. Alifunga one of the best goals kwenye qualifiers za kombe la dunia wakati ule. Na baada ya kufanya vile, nakumbuka kuna mwandishi mmoja Collins Okinyo alipost kwenye Instagram kwamba Mohamed Bajaber anahitajika na Yanga. Soon after, baada ya hapo mimi nikapata taarifa kwamba kabla hata ya ile mechi Azam walishaanza kuzungumza naye, na mimi kuna kiongozi wa Azam aliniomba nimtafutie contact ya yule mchezaji na I did that.
Mazungumzo.
Kwa hiyo wakati mwingine mawakala hawa wanapenyeza hizi taarifa kwa watu kutimiza lengo fulani. Unaweza ukaja kusikia Sowah ka extend mkataba Singida, by the way, wala sio jambo la ajabu, kwa sababu kwani Singida wao hawahitaji wachezaji wazuri na striker kama Sowah sidhani kama kuna mtu ambaye anashindana anaweza kuwa na striker kama yule kwenye mazingira yetu ya ligi kuu hapa na akaachana naye kirahisi.
Yeah.
Mimi I believe Sowah kwa ndani hapa ni striker ambaye anaweza kukupa goli 10, 15 kirahisi. I have a lot of doubts kimataifa kwa sababu hatujawahi kumuona akiperform vizuri kimataifa, na kwa umri wake unavyokwenda perhaps hiyo level inaweza ikawa ngumu kwake, lakini hapa ndani I have no doubts. Kwa hivyo kama Simba wanaachana na Ateba and your replacement is Sowah, sio jambo baya.
Okay, wacha tuone huko kwenye huo upande, lakini kwako Evans, huu usajili wa Jonathan Sowah kwenda Simba, na wewe pia unaweza kuwa umekushtua au umekushangaza,
Evans Au habari za kuhusishwa na Simba wakati
au habari za kuhusishwa na Simba wewe kwako zimekuja kujaje?
Kuna namna haikuwa taarifa ambayo nilikuwa naitegemea kwa sababu ya mazingira alivyokuwa toka Jonathan anakuja Tanzania. Tunajua alikuwa anahusishwa na timu gani, ni Young Africans. Maisha yameenda, ligi imemalizika, watu stories zikawa nyingi kwamba baada ya hapa biashara ni Young Africans. Kwenye baadhi ya game za Yanga na Singida alionekana na engineer wakiwa wanaongea, watu wakawa wanaamini ya mambo yamekuwa marahisi zaidi. Kwa hiyo taarifa ya Simba naamini sio mimi tu, watu wengi pia hawakuwa wanawaza kama ingekuwa rahisi kiasi hicho. Na jana kamanda alisema yani haiwezi kuwa hiyo biashara kwa sababu huo ukaribu wa Singida na Simba hauko kwenye level hiyo. Ila ndo football ina apply hivi. Leo tunaona taarifa kama hizi. Kwa hiyo ikiwa ni kweli ni Simba wamepata mchezaji, yani striker ambaye kwenye ligi yetu sisi uhakika wa 15 goals kutoka kwake kwa nature ya club kama Simba, naamini Jonathan Sowah anakupa. Na kitu kingine,
Hata 20, kwa sababu mtu kama Jean Charles au amemaliza msimu na magoli 16 na sio mshambuliaji wa
na sio mfungaji,
Mshambuliaji.
kati, lakini pia hata Leonel Ateba ambaye tunamzungumza ametumia nafasi nyingi kupata magoli hayo 13.
yani wakati Ateba, Dese,
Means angeweza kufunga magoli hata 20.
Yani Ateba hayuko clinical kama Sowah
Yeah, kwa clinical. Angalau sio angalau, nafikiri mchezaji ambaye perform vizuri kwenye eneo la ushambuliaji la Simba ni Mukwala tu.
kulingana na dakika alizokuwa anapewa.
Kulingana na dakika ni Mukwala peke yake.
yeah.
So kwa jinsi ambavyo let's say tuseme kwa jinsi ambavyo ametumia muda mchache kufunga magoli zaidi ya 11 kwenye ligi, anaweza kafikisha hata 20, sio 15 tu kama akiwa serious zaidi.
Yani unajua kwa nini nakwambia ni 15 plus? Kwa sababu tuna muda mrefu sana ukimtoa Stephane Aziz Ki, ilikuwa sisi hamna mtu anafikisha goli 20. Yani wengi ilikuwa ni 17, 16, 15, ligi imeisha. Utarudi nyuma ni kipindi cha kina Medi ndio alikuwa anafika hizo goals. Kwa hiyo hapa katikati kidogo kulikuwa kuna changamoto ukimuondoa Stefan ambaye aliweza kufikisha 20. Kwa hiyo naamini kuanzia 15 plus ambazo ndo zimekuwa zinawapa watu wengi kiatu cha ligi, anaweza akafikisha. Kwangu mimi sina doubt yoyote kutoka kwake. Labda mazingira ya Simba ndo hayo tofauti na yeye.
Na unajua playing for a club kama Simba au Yanga, matarajio ni kwamba kama wewe ulifikisha idadi ya magoli hayo ukiwa Singida,
Unatakiwa uzidi.
Simba au Yanga watakuprovidea more chances kufanya hivyo pengine mara mbili au zaidi, kwa sababu ukiangalia kwa wastani mechi za Simba au Yanga striker anapata nafasi kwa wastani 3 mpaka 5, striker wewe mmoja. Ukiangalia kwa mfano mechi ambazo tulikuwa tunasema Simba labda zimewacost kwenye ubingwa ni mechi ambazo ukiondoa mistakes za eneo la ulinzi, lakini wao walikosa chances nyingi sana. Kaangalie mechi na Coastal Union ile ambayo
Ya 2-2.
Mbili mbili hapo.
Ateba alifunga penalty mbili ile mechi.
Yeah.
Walitengeneza chances nyingi ambazo Ateba alikuwa anakosa. Kaangalie mechi na Fountain Gate, tutakumbuka nafasi moja kubwa ile Mpanzu kapunguza watu, Ateba na Mukwala
Wakajichanganya.
Wakajichanganya.
wakakaa sehemu moja. Mechi na Azam pia, chances after chances, lakini walikuwa wanazikosa.
Yeah.
Kwa hiyo unapokuwa na striker kama Sowah kwa mfano, ama una washambuliaji wawili, let's say Sowah na Mukwala, kwa sababu ukiangalia attributes zao, movements zao, wanaweza wakacheza hata katika ile flat 4-4-2 kama washambuliaji pacha. It means una wastani mzuri wa kutumia nafasi zile ambazo unazitengeneza. Na of late kwa mfano ukiangalia kesi ya Ateba, kama umemfuatilia Ateba kuanzia around mwezi Februari kuja huku juu mpaka ligi inaisha, ni kama aligain weight kidogo. Na hili ni jambo ambalo hata viongozi kwenye timu yake walikuwa na acknowledge kwamba ame gain weight.
Amekuwa mnene.
Kwa hivyo kwa mchezaji ambaye alikuwa anategemea sana movements na mobility na uwezo wake mpira ukiwa mguuni, ukigain weight kidogo, hiyo inaathiri kile ambacho unakifanya uwanjani. Sasa mtu kama Sowah is more athletic kuliko Ateba. Kwa hivyo kama unamreplace Ateba na Sowah, it's a good